Ni kwenye mkutano uliowaleta zaidi ya magavana 25 wanaounga mkono Azimio la Umoja katika kaunti ya Nakuru.
Lakini nataka niwaambie, sisi tunajua ugatuzi sahihi kwa macho ya wenzetu uko na noma, na tusipojipanga wataharibu progress ambayo tumepata hadi sasa.
Maudhui kuu yaliyosheheni katika mkutano huu ikiwa ni kuboresha ugatuzi, Raila akiahidi kuhakikisha kila eneo bunge linapokea mgao wa fedha, mfano kujenga viwanda, ikiwa ni njia moja tu ya kutengeneza ajira kwa vijana.
Na kila mtu anakubali siku hizi ati tangu tulete ugatuzi, hali ya maisha ya watu wetu huko mashinani imeboreshwa. Sisi tunataka kuboresha zaidi, ndio sababu sisi tulileta BBI, and the aim of the BBI was to improve our governance structure. They say that a good idea can always yield to a better idea, and a better idea yields to the best idea. And what we were intending to do was basically to try to improve. You said that we need more resources down there. Some people are saying nothing stops us from doing it right now. But I want to tell them that all over the world it has been actually approved that if you do not put it in writing, if you just leave it to discretion, most people will be very reluctant to implement it.
Kwenye mkutano huu, magavana wale wanaounga mkono mrengo wa Azimio la Umoja wamekubaliana kuanzisha kampeni za kuwashawishi Wakenya kumchagua Raila kwenye uchaguzi wa mwaka huu.
We are unanimous in our meeting which we have just held that our candidate for 2022 for the presidency, the President of Kenya, the fifth President of Kenya and Commander-in-Chief of the Armed Forces is no other than Baba Raila Amolo Odinga.
Nikisimama, I want to confirm that Baba has followers everywhere, every corner of this country. And I'm happy that through Azimio, Baba now has converted the followers to be partners in this race. And we are together and we shall support Baba. We shall mobilize the voters to register and ensure that in the next elections, Baba ataingia State House.
Kwa upande mwingine, magavana kutoka eneo la Mashariki wakiongozwa na gavana wa Kitui Charity Ngilu wameapa kumuunga mkono Raila Odinga kwenye uchaguzi.
A meeting from the entire county of our leadership, and they gave me the go-ahead to support Azimio through Muungano Party, and they told me that I have still age on my side, and at some future point I will resume my presidential candidature.
And we all as governors have come here to say with one voice that we are going to go out there to make sure that Raila Amolo Odinga is the next president of the Republic of Kenya.
Jambo ambalo linaonekana kudhihirisha mgawanyiko ulioko mashariki ya Kenya baada ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kutangaza kuwania urais.
Wale wanaazimia na wale wanatangatanga wajue Kalonzo ndiye ambaye tumepatia amri azungumze kwa niaba yetu.
Hatimaye Raila na wandani wake wamewashawishi Wakenya kujisajilisha kama wapiga kura kwenye dirisha hili la pili. Zablon Macharia, Undugu TV.